Hebu acha kunifuatilia. Kama una shida wanaume nenda katafute, si wapo? Mimi sijakuoa wewe. Baby, twende zetu. Halafu hayo machozi unayotoa hayakupaswa kutoka kwako. Ilitakiwa ayatoe mwanangu pindi ninapotoka humu ndani, sio wewe. Wewe hutaki kuzaa? Basi wacha nikatafute sehemu nyingine.
Lakini shemu, mimi ningekushauri uingie ndani kwa sababu unapoendelea kukaa hapa nje unawapa watu faida.
Mimi siendi popote Shemu, siendi popote, nawasubiria hapa hapa mpaka watakaporudi. Abi hapaswi kunifanyia mimi hivi kisa kutokupata mtoto. Na isitoshe nishaongea naye zaidi ya mara mbili, twende tukapime na kupata ushauri, lakini mwenzangu wala hata hakujali. Yaani ni bora angefanya haya mbali na uwepo wangu kuliko hiki alichofanya.
Uko sahihi, lakini hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Ni kwa nini usivumilie?
Hapana Zamu, hapana. Nitaweza vipi? Nitaweza vipi kuifikia hiyo ncha mimi? Makosa nishafanya mwenyewe, kukubali kuishi na mtu bila ndoa. Ona sasa yananikuta.
Naomba unisikilize. Hebu nenda ndani. Kesho tutayashughulikia vizuri. Sawa? Nitakusaidia. Unajua mimi nakupenda sana na ninakuheshimu sana, lakini kinachoniuma ni kuona wewe kila siku unalia. Na isitoshe wewe ni mwanamke mzuri sana. Kuna wakati najifikiria kwamba huyu jamaa ni kitu gani anakikosa kwako.
Zamo, umesema una njia ya kunisaidia au lengo ni kunitongoza?
Punguza haraka. Unajua nimefuatilia, nimegundua kwamba wewe hujui vizuri maumbile yako. Na wanawake wasomi kama nyinyi mnazaa kwa mpangilio. Je, ulishawahi kulifuatilia hilo? Na unaujua mzunguko wako vizuri?
Siku 30.
Sasa kama unalijua hilo ni jambo zuri sana. Nachoweza kushauri upate daktari. Naamini utapata ujauzito.
Sawa, lakini nitafanya na nani? Na Abi hataki hata kuniona. Mwezi wa ngapi mimi simjui mwanaume?
Sawa. Lakini kuna njia moja tu sijajua kama utaiweza.
Sawa, nitaweza. Subiri kwanza.
Sema mama, nakusikiliza.
Ujue kwanza Abi ana wiki nzima amesafiri. Hivyo lengo letu lingekuwa ni mahusiano, tungekuwa tumeshakutana kabla. Lakini lengo si mahusiano, na ndio maana nimesubiri mpaka niwe nimejikagua kama ulivyosema.
Nimekuelewa.
Sio useme tu umenielewa afu baadaye unigeuke. Karibu mume wangu.
Kuna nini?
Special for you, babe.
Tatu.
Mzigo wa bosi inaonekana aliusahau pale nje.
Babe, mfanye mtoto mbona unapiga kelele? Sijafanya kitu, hataki kuamka. Karen. Karen. Karen, mama. Amka. Amka uende ukajiandae. Njoo, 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 njoo. Haya, come on.
Vipi, kuna nini?
Kwa nguvu, kuna nini? Wewe Abi wewe.
Hebu subiri.
Baba Karen, nini kinaendelea? Mbona usemi chochote? Wewe Abi wewe, sinaongea na wewe. Abi, ina maana kwamba unisikii?
Wewe baba, chukua mzigo wako. Shamba langu sio sehemu ya kuzikia na kuonya. Usirudie tena.
Bwana Donge, mimi na wewe ni marafiki wa siku nyingi sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna jambo nataka unisaidie. Kuna mtu mmoja anaitwa Kaboka. Zamani alikuwa anaishi mjini, ila mzee ameniambia kwamba amerudi huku na hataki kufanya kazi akiwa anahisi kwamba amerogwa. Sasa sijui jambo hili na ukweli.
Ni kweli Bwana Kaboka atakuwa kalogwa, maana siku hizi jamaa amekuwa na ndoto za ajabu sana, na mara nyingi ndoto zake zimekuwa za kutishatisha sana. Unafikiri kama atakuwa hajarogwa itakuwa ni nini sasa? Kitu kingine ambacho kipo kwa Bwana Kaboka, swala la kufanya kazi kwake itakuwa ni ngumu, maana hata bosi wake wa zamani anapita mara kwa mara hapa akiwa anaenda kwenye safari zake, anambembeleza Bwana Kaboka rudi kazini, lakini
Watu wana imani za ajabu sana. Mimi nahitaji mtu ambaye ni mwaminifu, nitakayemwamini kama ndugu yangu aweze kufanya kazi kwangu. Inawezekana hili kwake?
Kwa Kaboka sahau. Yaani hata uwe na nini hawezi kukubali. Sisi ndio tunaomjua hapa kijijini.
Okay. Lakini mzee alikuwa ameshauri tumnunue kwa kumbenchi. Ila sasa mimi unajua si husiki kwa sababu mimi nimehusika katika harusi hapa.
Haswa tena nilikuwa nimesahau kweli kweli ndugu yangu. Cha kuzingatia hapo nafikiri lazima lifanyike hilo kwa sababu jamaa mwenyewe atataka kulipa hisani. Cha msingi asijue.
Tunafanyaje sasa?
Kwani uko umeenda kiasi gani?
Kwani kubenchi ndo nini?
Kwa hiyo mwenyekiti, hiyo ni moja kati ya hoja zetu ambazo tumekuletea leo. Lakini kabla tujaendelea zaidi tungependa utuunge mkono kwanza.
Hamna wasiwasi, mimi nitawaunga mkono.
Jamani, hii ya leo kiboko. Da! Toka nimeanza kuota. Hii kiboko.
Hivi wewe ndoto gani hizo? Kila siku unatuzingua, ndoto zenyewe tusimulii.
Sasa hivi nikikusimulia utaamini? Mimi naota na zama kwenye bonge la shimo alafu lina giza.
Haya, hapa shimo liko wapi? Kwanza amka hapo, njoo ukae hapo kati.
Sawa sawa Zakaria, Kaboka lazima abenchiwe. Ubenchiwe.
Kwa kosa gani? Ni benchiwe kiaje?
Kwani kubenchiwa ni lazima uwe unakosa? Nenda hapo kati.
Na kama sitaki?
Ukikataa unakuwa si mwenzetu. Hii ni sehemu ya sherehe. Kama hutaki kuhusika kwenye sherehe yetu, basi wewe si mwenzetu. Na kama unaondoka, uondoke moja kwa moja, utafute mahala pa kuishi, sio hapa kijijini kwetu.
Aswa? Mwenyekiti 1000. Avue nguo.
He? Kwa hiyo atavua?
Ni lazima avue. Shauri yako, kama utaweza kuvumilia kuona itabidi utoke hapa dirishani hivi.
Niwe tu nivue nguo, mimi nivue nguo. Unanidharau. Unanidharau. Na mimi napandilia 1500 nisivue nguo. Hiyo. Ay. Na chenchi yangu hapa.
Ehe, mwenyekiti, hiyo alikuwa amebakia ndio pekee pesa alikuwa baki nayo. Mimi kwa shilingi 2000 naomba avue.